Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'du. Ma'ashara tullab at-talibat, tukiwa tunaendelea na daura al-lugha al-arabiyya, daura ya lugha ya Kiarabu, fi al-marhala ath-thalitha, katika sehemu yake ya tatu, level ya tatu. Sasa hili ni somo la pili, al-maddatu athaniya, somo la al-i'rab. Tunasoma, tunaendelea na kitabu al-i'rab, kitabu al-i'rab katika somo hili tukianza moja kwa moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu as-sadisu, ad-darsu as-sadisu, hili ni somo la sita. Naibu al-fa'ili, naibu al-fa'ili, naibu wa mtenda, naibu ya mtenda. Naam, tumetangulia kusoma al-fa'il, mtenda, namna anavyoiribiwa. Sasa kuna hali mtenda anaweza kosekana kuwepo akaondolewa, lazima aweko mwenye kukaa niaba yake, kama tulivyotangulia kusema kuwa kaida inasema likulli fi'lin fa'il, kila kitendo lazima kiwe na mtenda. Kwa hivyo kuwa mtenda aondolewe na kibakia kitendo peke yake pasina kuweko mwenye kukaa niaba yake haiwezekani. Lazima aweko mwenye kukaa niaba ya mtenda anapoondolewa, naye ndio tunayemuita hapa kama naibu alfa'ili, naibu alfa'ili, naibu wa mtenda. Vipi atairibiwa? Hakika yake ni gani kwanza, alafu atairibiwa vipi? Tuangalie, anasema naibu alfa'ili, niaba au naibu wa mtenda, ismun marfu'un, ni ism, si fi'l wala si harf, ni ismun ambayo kwamba ni marfu'un, inakuwa yani mahali yake i'rab ni kuwa yeye ni marfu', au hukumu yake i'rab anakuwa marfu', kama vile fa'il amekuwa ni marfu' kwa sababu amekaa sehemu ya fa'il, atachukua hukumu yake. Hukumu ya fa'il ni marfu'. Kwa hivyo naibul fa'il alipokaa sehemu ya fa'il, naye akachukua hukumu ile ile, ndio anasema ismun marfu'un ni ismu ambayo kwamba ni marfu', yani ukiribu utasema naibul fa'ili marfu'. Tayib, naam. Yaqa'u ba'da fi'lin mabniyin lilmajhuli. Wakati gani anakuja naibul fa'il? Anakuja baada ya kitendo ambacho kwamba kimejengwa juu ya kutojulikana mtenda wake. Ndio maana hii fi'lin mabniyin lilmajhul, yaqa'u ba'da fi'lin mabniyin lilmajhul. Kinakuja au anakuja naibul fa'il baada ya kitendo ambacho kwamba kimejengewa katika mjengo wa kutojulikana mtenda wake ni nani, au kuondolewa mtenda wake ni nani. Ndio akaambiwa majhul, yani majhulun fa'iluhu, mtenda wake hajulikani. Naam, kwa sababu ameondolewa, akaja mahala hapo, akaja naibul fa'il. Akasema ismun marfu'un yaqa'u ba'da fi'lin mabniyin lilmajhuli. Na tutakuja kuiona fi'l inakuwa vipi mabni lilmajhul, mjengo wake unakuwaje fi'li kama ile, kwa sababu fi'l tunajua iko fi'lu madhi na iko fi'lu mudari na iko fi'lu amrin. Ni gani katika hivi vitendo aina tatu vinaweza kujengwa katika bina hii ya almajhul? Na kila kimoja kama ni fi'l madhi inakuwa vipi mjengo wake, kama ni fi'l mudari inakuwa vipi mjengo wake, na je fi'l amri inawezekana? Naam, tutakuja kuyaona hayo mwishoni katika tambihi, lakini hapa tumwangalie naibul fa'il kwanza. Anayetuhusu sana hapa ni naibul fa'il. Anasema ni ismun marfu'un, ni ismu ambayo kwamba ni marfu', yaqa'u ba'da fi'lin mabniyin lilmajhuli, inakaa au inakuja baada ya kitendo kilichojengwa juu ya kutojulikana mtenda wake, au kimejengwa katika hali ya kutojulikana mtenda wake kwa sababu ameondoshwa. Wayahullu mahalla alfa'ili, tena huyo naibul fa'il anakaa sehemu ya nani? Ya fa'il, ya mtenda. Baada hadhfihi, baada ya kuondolewa yule mtenda, anakaa sehemu yake, ndio maana anachukua hukumu yake ya kunini, kurufaishwa. Naam. Wa huwa, hii ni naibul fa'il. Kabla ya kuwa naibul fa'il alikuwa nani kwanza? Wa huwa fil asli maf'ulun bihi, kimsingi ni yule maf'ulun bihi. Wakati kabla fa'il hajaondoshwa, yule maf'ulun bihi ndio baada ya fa'il kuondoshwa anakuja kuwa naibul fa'il. Tayib, anasema mithlu, mfano, khuliqa al-insanu, khuliqa al-insanu, ameumbwa binadamu. Kwa hivyo al-insanu ni naibul fa'ili. Tayib, si fa'il, insan haumbi bali yeye ameumbwa. Khuliqa, ameumbwa, al-insanu binadamu. Kwa hivyo kimaana inaonekana kwa kuwa insanu si fa'il, kusema ameumbwa si fa'il. Lao angesema ameumba ndio ingelikuwa ni fa'il yule anayekuja baada yake, lakini ameumbwa kimaana unamkuta yeye ni aliyetendwa, ndiye aliyeumbwa, lakini kihukumu hajachukua hukumu ya maf'ulun bihi, kwa sababu maf'ulun bihi anakuwa mansub kama tulivyotangulia kusoma. Amechukua hukumu ya fa'il ingawa yeye si fa'il, amerufaishwa. Ndio maana akaitwa naibu alfa'il, kwa sababu amekuja katika sehemu ya fa'il na akachukua hukumu ya nani? Ya fa'il. Tayib, tuiangalie hii ni jumla kabla kuondoshwa fa'il ilikuwaje. Anasema wal jumlatu qabla hadhfi alfa'ili, hii ni jumla kabla ya kuondoshwa fa'il na huyu insan akuwe naibul fa'il, ilikuwa vipi jumla hii? Khalaqa Allahu al-insana, khalaqa Allahu al-insana, amemuumba Allah binadamu, yani Allah amemuumba binadamu. Kwa hivyo tunapata khalaqa ndio kitendo, na mtenda ni Allah ndio aliyeumba, na al-insan ndio mtendwa aliyetendewa kitendo kile, bimaana yeye ndiye aliyeumbwa. Lakini alipoondoshwa huyu fa'il hapa, akawekwa maf'ulun bihi sehemu ya fa'il, akachukua hukumu yake, ilikuwa khuliqa al-insanu, badali ya kuwa insana ikawa al-insanu. Utairibu vipi? Tutakuja kuona utairibu vipi. Taban fi'li tunajua hii ni ameumbwa, yani tayari wakati uliotangulia itakuwa ni fi'lu madhi, na fi'lu madhi tumeona kama haijashikamana na kitu mwisho inakuwa mabni ala al-fathi. Tayib, ndio unaona hapa iko na fatha. Naam. Lakini sasa utapata fi'lu madhi hii tutakuja kuona mwishoni tanbih imepewa mjengo wa mabni lilmajhuli, mabni lilmajhuli, kwa sababu ule mjengo wake wa kawaida si hivi. Yani herufi yake ya kwanza katika mjengo wake wa kawaida haiwi na dhamma, wala herufi yake ya pili haiwi na kasra. Hunu ni mjengo wa mabni lilmajhuli, unaitwa mabni lilmajhuli. Asili yake mjengo wake ulikuwa vipi? Angalia hapa, khalaqa, khalaqa, ikageuka fatha ya kha ikawa dhamma, na lam badala ya kuwa na fatha ikageuka ikawa na kasra, ikaambiwa khuliqa, ameumbwa. Huku ni khalaqa, ameumba. Kwa hivyo mabni lilmajhuli ni kuwa fa'il hajatajwa na kitendo kinakuwa kinaashiria kuwa yule naibul fa'il ameumbwa binadamu. Tayib, cha msingi katika hii taarif, hii explanation, tumeona naibul fa'il ni nani? Ni ismun marfu'un yaqa'u ba'da fi'lin mabniin lilmajhuli. Ni ismu marfu' inakaa baada ya fi'l mabni lilmajhuli. Tayib, wa yahullu mahalla alfa'ili ba'da hadhfihi, na inakaa sehemu ya mtenda baada ya kuondolewa huyo mtenda. Wa huwa fil asli maf'ulun bihi, naibul fa'il kimsingi asli yake alikuwa ni maf'ulun bihi kabla ya kuambiwa au kuletwa sehemu ya fa'il na akawa naibul fa'il. Tukaona mfano. Sasa tuangalie hapa, anasema tanbih, hii ni tanabahisho tu. Yuhdhafu alfa'ilu, hapa inafaa kuwa na lam iko na dhamma, imekoseka lam, inafaa kuwa na dhamma si kasra. Yuhdhafu alfa'ilu, anaondoshwa mtenda. Imma, yani sababu za kuondoshwa mtenda, yani kuna haja gani katika sentensi umuondoshe mtenda na akae badali yake naibul fa'ili, katika hali moja kati ya nne. Imma lililmi bihi, imma ni kwa sababu mtenda ajulikana, hana haja ya kutajwa, ajulikana tu. Kama katika mfano wetu tukisema khuliqa al-insanu, kila mtu anajua mwenye kuumba ni muumbaji peke yake, ni Allah, wala hakuna mwingine anaweza kuumba. Kwa hivyo hata ukimuondosha inafahamika, madamu anajulikana hakuna lazima ya kutajwa. Madamu katika sentensi tu itajulikana, wala hakutakuwa na ukanganyaji, wala mtu hata kuwa katika kuchanganyikiwa mtenda ni nani, kwa sababu kuna zaidi ya mmoja anaweza kuwa mtenda wa tendo hili. Hapo inakuwa lazima atajwe mtenda, lakini anapokuwa ajulikana yule mtenda hakuna haja ya kutajwa. Unaweza mtaje, unaweza usimtaje, kwa sababu anafahamika moja kwa moja. Hiyo ni sababu ya kwanza ya kuondoshwa naibul fa'il, imma lililmi bihi. Ya pili, au liljahli bihi, au ni kwa sababu hajulikani, kitendo kimetendwa, hatuna shaka kuwa yupo mtenda, lakini hatujamjua ni mtenda nani. Mathalan tukiona kuna vitu vimeibwa, Kuna kitabu kimeibwa, lakini hatujui mwenye kuiba, aliyeiba ni nani, hatumjui ni nani, lakini tuna hakika kuna aliyeiba. Sasa hatuwezi kusema ni fulani kwa sababu hatumjui, tutasema suriqa alkitabu, suriqa alkitabu, kimeibwa kitabu. Fa'il hajatajwa, ikabidi maf'ulun bihi awe naibul fa'il, ambapo kama ni alkitabu ndicho kilichoibwa, lakini akawa naibul fa'il. Kwa nini? Kwa sababu hatujamjua aliyeiba hasa ni nani. Kwa hivyo hiyo ni sababu ya pili. Anapokuwa mtenda hasa hajulikani ni nani, pamoja na kuwa tuna hakika yupo mtenda. Taib, kwa sababu kitendo lazima aweko mtenda. Sababu ya tatu ya kuondoshwa fa'il na aweko pahala pake naibul fa'il, au lilkhawfi minhu, kwa sababu ya kumwogopa. Lau tutamtaja, mimi nikimtaja nitadhurika, atanidhuru, basi unamuondosha tu na yule maf'ul bihi unamfanya ni naibul fa'il. Au alayhi, au kwa sababu ya kumwogopea yeye yule fa'il, lao nitamtaja atapata madhara. Kwa hivyo katika sentence yangu nikamficha, nikaeleza tu kuwa tendo limefanywa kadhaa, lakini mtenda nikamficha. Hizo ni sababu nne zinaweza sababisha kuondoshwa alfa'il na kuwekwa naibul fa'il. Ni faida tu tumeitaja, lakini tusisahau darasa yetu inazungukia juu ya naibu alfa'il. Hapa ndio msingi unafaa kumuelewa kwa kina. Haya mengine, tambihi hizi nyingine ukizielewa alhamdulillah, haukuzielewa utazielewa zaidi mbeleni. Tumwangalie naibul fa'il. Naibul fa'il anakuwa vipi? Anairibiwa vipi? Anasema imma an yakuna isman mu'raban au mabniya. Naibul fa'il anaweza kuwa ni ism mu'rab na au anaweza kuwa ismu mabni. Na tunajua ismu mabni ni gani? Ni ile ambayo kwamba mwisho wake haubadiliki, ni permanent. Na tunajua ismu mu'rab ni kinyume ya ismu mabni ambayo kwamba mwisho anakuwa na mabadiliko kwa sababu ya sehemu yake ya kuiribiwa katika ile sentensi. Tayib, anasema fa in kana isman mabniyan, ikiwa naibul fa'ili ni ism mabni atairibiwa vipi? Fayuqalu fi i'rabihi, tutasema katika kumwiribu. Sasa hii ndio ko ya darsa yetu, namna kumwiribu naibul fa'il akiwa ni mabni. Na tumetangulia kuona mabni, al-asma al-mabniya ni gani? Imma ni dhamir, na tumezijua dhamir ni gani. Kama umesahau rudi kwenye level 2 somo la ta'bir uangalie. Tumesema dhamir, au anaweza kuwa ni asmaul ishara, ismul ishara, au anaweza kuwa ni ismu al-mawsul. Taib, moja katika haya matatu anaweza kuwa ni, yani wote hawa asma al-dhamair, asmaul ishara na asmaul mawsula ni katika asma ambazo kwamba ni mabni, na pia vile vile asmau al-istifham, asmau al-istifham ni mabniya. Taib, sasa anaweza kuwa ni mabni. Akiwa ni mabni, naibul fa'il tutamuiribu tuseme mabniyun ala, alafu hapa nimeweka dot kwa sababu tutamwangalia mwisho wake ana fatha au ana dhamma au ana kasra, tutaitaja. Ikiwa ana fatha tutasema mabniyun ala al-fathi, ikiwa na dhamma tutasema mabni ala ad-dhammi, ikiwa na kasra tutasema mabni ala al-kasri, ikiwa na sukun tutasema mabni ala as-sukun. Alafu tunaendelea tutasema fi mahalli raf'in. Kwa nini fi mahalli raf'in? Kwa sababu yeye ni naibul fa'il. Naibul fa'il, tumeona naibul fa'il ismu marfu'. Tayeb, akiwa ni mabni atairibiwa hivyo. Nasema hapa tumetangulia kuzijua asma mabniya, nimeziashiria sasa hivi. Mfano tuangalie katika sentensi. Khuliqtu, khuliqtu nimeumbwa, khuliqtu nimeumbwa. Katika kuiribu taban khuliqtu tunajua hii ni khuliqa, asli yake ni fi'l madhi, lakini iliposhikamana na ta ya mzungumzaji, iliposhikamana na ta ya mzungumzaji ikawa na nini? Ikawa na sukun. Ikawa na tairibu tusema fi'l madhi mabni ala sukun liitisalihi bi ta'i almutakallim. Tayib, sasa huyu ta almutakallim sasa ndio naibul fa'il, kwa sababu ndio aliyeumbwa. Aliyozungumza anasema yeye ameumbwa, si yeye aliyeumba. Aliyeumba ameondoshwa, lakini yeye ndio aliyeumbwa, naibul fa'il. Kwa hivyo tutamuiribu vipi? Tutasema attau, tumejua hii tani katika dhamiri, ni katika dhamir. Dhamir tumesoma kule huwa, hiya, huma, hum mpaka mwisho. Alafu na sasa tukaongezea tukasema ile taa inayoashiria mzungumzaji au anayezungumzishwa, akiwa ni mmoja mume au mmoja mke au wawili au wengi wa kiume au wengi wa kike. Aina zake sita. Inaitwa taa ya alfa'il, na nyingine taa almukhatab au almukhataba au almukhatabani au almukhatabuna au almukhatabat. Tayib, yani ni taa ya fa'il tumetangulia kuziashiria. Taa tu ni anayezungumza. Ningesema khuliqta ingekuwa anayezungumzishwa aliye mwanamume. Ningesema khuliqti ni aliyezungumzishwa akiwa ni mwanamke. Ningesema khuliqtuma, wawili wanaozungumzishwa, na kuna tofauti baina mke wala mume, wote ni wawili.
Taib, au khuliqtum, wengi mnaozungumzishwa, au khuliqtunna, wa kike wengi mnaozungumzishwa. Kwa hivyo hii yote inaitwa taul, ina ta ni ta, yani kuna ya mutakallim ndio huyu hapa anakuwa na dhamma. Taib, anayezungumzishwa anaweza kuwa mume ta, anaweza kuwa mke ti, anaweza kuwa wawili tuma, anaweza kuwa wengi wa kiume tum, wanaweza kuwa wengi wa kike tunna. Taib, hizi zinaitwa ta imma ya almutakallim au almukhatab au anayezungumzishwa. Taib, huyu ni dhamir pia. Tunasema hapa ta tutairibu, tutasema atau dhamirun mabniun ala dhammi fi mahalli raf'in naibul fa'il. Atau tukiribu tutasema dhamirun mabniyun ala dhammi. Atau dhamirun mabni, tunahitaja kwanza kwa hii ni dhamir, kisha hukumu yake mabniyun, kwa sababu ni ism mabni, dhamir ni ism mabni, kwa hivyo dhamirun mabniyun ala madha, tunaona ina dhamma, ala dhammi kwenye sehemu gani? Fi mahali raf'in. Kwa nini? Kwa sababu ni naibul fa'il. Hivyo tunairibu. طيب, tuweke ismu mawsul iwe naibul fa'il ismu mawsul. Tunasema duriba alladhi asaa, duriba alladhi asaa, amepigwa yule aliyefanya vibaya. Duriba, amepigwa. Kwa hivyo alladhi, yule ndio aliyepigwa, si mtenda. Mtenda yuko wapi? Aliyepiga yuko wapi? Ameondoshwa kwa moja wapo wa zile sababu nne tuliyotangulia kuziashiria. Tayib, nasema duriba alladhi asaa, huyu alladhi ndiyo naibul fa'il. Tumuiribu duriba, tunajua ni fi'l madhi mabniun ala madha? Mabni ala alfathi. Tayib, naam, alladhi ni naibul fa'il, naibu alfa'il ndio alladhi, lakini tumuiribu sasa kama inavyostahili. Kwanza tutambainisha alladhi nini? Ismun mawsul. Alladhi ismu mawsulin, ismu mawsulin, hukumu yake mabniyun ala madha? Tuangalie mwisho, ya ina sukun, mabniyun ala sukuni. Alladhi ismu mawsulin mabniyun ala sukuni, iko sehemu gani ya i'rab? Fi mahalli raf'in. Kwa nini fi mahalli raf'in? Kwa sababu ni naibul fa'il naye ni marfu', ism marfu'. Kwa hivyo tutasema fi mahalli raf'in naibul fa'il. Alladhi ismu mawsulin mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in naibul fa'il. Vile vile akiwa ni ismu ishara naibul fa'il, mathalan tuseme hufidha hadha alkitab, kimehifadhiwa hichi kitabu, hichi ndio kilichohifadhiwa, ndio naibul fa'il. Hufidha ni fi'l madhi mabni ala fath. Tayib, hadha tutasema hadha ismu ishara mabniyun ala alif na sukun, mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in naibul fa'il. Hivyo ndivyo tunavyoiribu anapokuwa naibul fa'il ni ismu mabni. Sawa, ismu mabni ile ni dhamir au ni ismu mawsul au ni ismu ishara au nyingineyo. Tayib, wa in kana isman mu'raba, ikiwa naibul fa'il ni ismu mu'rab, ismu mu'rab atairibiwa vipi? Tutasemaje katika kumuiribu? Fayuqalu fi i'rabihi naibul fa'ili marfu', kwa sababu naibul fa'il tumesema ni ismu marfu', lazima useme hivyo kadha, naibul fa'ili marfu'un kwanza, alafu ndo tuangalie alama yake ya kurufaishwa ni gani. Kule kwenye asma mabni hatuangalii alama, tunasema mabni ala bas, hatusemi wa alamatu raf'i kwa sababu si marfu', ni mabni. Tayib, hapa ismu ikiwa ni mu'rab na ni naibul fa'il, tutasema naibul fa'ili marfu'un, kwa sababu tunabainisha hukumu yake ya i'rab ni gani, marfu'un. Tayib, alafu tunaangalia alama ya kuiribiwa, tunasema wa alamatu raf'ihi kadha, tunahitaja. Tayib, alama za kurufaishwa naibul fa'il zinakuwa moja wapo wa hizi tutakazozitaja. Asema yurfa'u bidhammati adh-dhahira, kwanza inarufaishwa naibul fa'il kwa dhamma iliyodhihiri. Tayib, alama ile dhamma inawekwa mwisho wa neno inayodhihiri. Wakati gani? Idha kana isman mufradan, ikiwa naibul fa'il ni ism iliyo kwenye hali ya umoja, au jamaa taksirin, au iliyo kwenye hali ya wingi lakini ni jamu taksir. Na tumetangulia kuona jamu taksir ni kitu gani. Kama umesahau rudi ujikumbushe ni wingi wa aina gani, ni ambao kwamba muundo wake umebadilika na umetofautiana ule muundo wa umoja wake. Tayib, au akiwa ni jamu muannathin salim, pia inakuwa ni dhamma iliyodhihiri mwisho. Jamu muannathin salim tumetangulia kuijua pia ni muundo ule ule wa hali ya umoja, lakini mwisho inaongezwa alif na ta peke yake. Naam, mithalu, mfano akiwa naibul fa'il ni ismun mufrad, ni ismu ilikuwa hali ya umoja. Tuangalie, anasema hufidha alkitabu. Alkitabu ni ism na ni kitabu kimoja, hali ya umoja, alama ikawa ni dhamma iliyodhihiri mwisho tunaiona.
Hufidha ni fi'l madhi mabni ala al-fath. Tayib, alkitabu anasema al-i'rab, tukimuiribu alkitabu tutasema naibul fa'ili marfu'un. Naibul fa'ili marfu'. Kwanza ni hivyo unambainisha kwa huyu ni naibul fa'il na hukumu yake ni marfu', naibul fa'il marfu'. Kisha unaangalia alama ni gani, wa alamatu raf'ihi, afwan, wa alamatu raf'ihi, na alama ya kurufaishwa kwake. Anasema tunaangalia mwisho, tunaona hapa alkitabu ina dhamma iliyodhihiri, tutasema wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun ala akhirih. Vile vile ikiwa ni jamu taksir naibul fa'il, mfano hufidhat alkutubu, nikiunganisha katika kusoma nitasema hufidhatil kutubu. Kwa nini? Kwa sababu hii ta ina sakna na hii ni alif ina sakna, huwezi kutamka harufu mbili zenye sakna zote zinapofuatana, ubidi uweke haraka ndio upate kuweza kuitamka vizuri. Nasema hufidhatil kutubu, ingawa katika matamshi utaisikia iko na kasra, lakini katika maandishi iko na nini? Sukun, wala haifai kuandikwa na kasra, kwa sababu hii ni taa ya kujulisha uke, ya kujulisha nini? Uke, kwa sababu wingi unapewa hukumu ya uke. Hufidhatil kutubu, hufidhat, taa ya kujulisha uke daima inakuwa na sukun kama tulivyotangulia kuashiria. Tayib, cha msingi hatuangalia hapa, tunaangalia hapa naibul fa'il. Hufidhat tunajua ni fi'l madhi mabniyun ala al-fathi wat-ta'u lit-ta'nith. Hii ni taa ya kujulisha alama ya uke, wat-ta'u lit-ta'nith. Tumetangulia kuona na kuiribu hifdha. Cha msingi tunataka naibul fa'il. Al-i'rab tutairibu naibul fa'il. Al-kutubu naibul fa'ili marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun ala akhirih. Vile vile ikiwa naibul fa'il ni jam' muannathin salim, atasema hufidhat al-kurrasatu, hufidhat al-kurrasatu. Nikisoma kwa kufululiza kama hapa vile itawekwa kasra ta, kwa sababu hatuwezi kutamka herufi mbili zilizofuatana hali zikiwa zote ziko na sukun. Nasema hufidhatil kurrasatu katika matamshi, lakini katika maandishi hivi ndivyo inastahili kuandikwa, kwa sababu hii ni taa ya kujulisha uke, nayo daima inakuwa na sukun. Hufidhatil kurrasatu, tunajua hufidhat ni fi'l madhi mabni ala al-fathi wa ta'u lit-tanith, sawa. Hakuna fa'il kwa sababu tunasema vitabu kurasa zimehifadhiwa, kwa hivyo ni aliyehifadhiwa tu ndio yuko. Kwa hivyo fa'il ameondoshwa, atakuwa huyu ndio naibul fa'il. Tutasema al-kurrasatu naibul fa'ili marfu'un wa alamatu raf'ihi, tunaangalia mwisho tunaiona hii ni dhamma, tunasema dhammatun dhahiratun ala akhirih. Hiyo ni hali ya kwanza inapokuwa alama ya kuiribiwa ya kurufaishwa naibul fa'il anapokuwa ni ismun mu'rab inakuwa ni dhammatun dhahira. Adhammatu adh-dhahira inakuwa alama ya wa alamatu raf'ihi inakuwa dhammatun dhahira. Kwenye hali hii ni imma ni ismu mufrad au ni jamu taksir naibul fa'il au ni jamu muannathin salim. Na tumetangulia kuwaona wote hao, ismu mufrad, jamu taksir, jamu muannath salim, tushawasoma wote. Kwa hivyo kuwa identify na kuwajua inapaswa ikuwe rahisi kwako sahihi. Ukishakuwajua hivyo na unajua anarufaishwa naibul fa'il akiwa ni mmoja wa hawa watatu, na alama yake inakuwa ni dhammatun dhahira. Sasa tuangalie hali ya pili. Anasema yurfa'u bil alif, anarufaishwa kwa alif wakati gani? Idha kana muthanna, anapokuwa naibul fa'il ni wawili kwenye hali ya uwili, idha kana muthanna. Na tushaona kuwa kwenye hali ya uwili jina lile lile katika hali ya umoja tukitaka kugeuza katika hali ya uwili mwisho tunaongeza alif na nun. Hayo tushayasoma. Kwa hivyo ukitaka kujua hii ni muthanna, uko na alama ya kuweza kujua tayari unajua. Mithal, tuangalie mfano. Hufidhal kitabani. Naona kitab ni moja, lakini ilipokuwa viwili ikaongezwa alif na nun mwisho. Hufidhal kitabani. Tayib, hufidha fi'l madhi mabni ala fath, tushatangulia kujua namna kuiribu. Tunataka huyu naibul fa'il sasa. Al-i'rab tutasema al-kitabani naibul fa'ili marfu'un wa alamatu raf'ihi al-alif. Kwa nini alama ya kurufaishwa ni al-alif? Tulitangulia kusoma kukuwa muthanna katika kurufaishwa, alama ya kurufaishwa inakuwa ni ile alif. Hii alif ndio alama ya kurufaishwa jina lililokuwa katika hali ya uwili. Tumetangulia kusoma kwenye qawaid, somo la qawaid hilo, kwa kuwa jina lilikuwa katika hali ya uwili, alama ya kurufaishwa kwake inakuwa ni nini? Ni alif. Kwa hivyo tunasema alkitabani naibul fa'ili marfu'u wa alamatu raf'ihi al-alifu. Na hii si alama ya kimsingi, ni alama ya kimsingi taban kurufaishwa ni dhamma, alama ya kimsingi. Kwa hivyo lazima tubainishe imekuja hapa kwa niaba ya nini? Ya dhamma, niyabatan ani dhamma. Kwa Kwa nini? Li'annahu muthanna. Hivyo ndio tunaribu ikiwa ni wawili naibul fa'il. Nasema alkitabani naibul fa'ili marfu'un wa alamatu raf'ihi al-alifu niyabatan 'ani ad-dammati li'annahu muthanna. Tayib, sasa hali ya tatu na ya mwisho katika alama ya kurufaishwa naibul fa'il inakuwa alama hapa ni alwau. Anasema yurfa'u bilwawi, inarufaishwa kwa wau. Wakati gani inarufaishwa kwa wau naibul fa'il? Idha kana min al-asma'i al-khamsa, akiwa ni mmojawapo wa yale majina matano makhususi al-asma'u al-khamsa, na tumetangulia kuyasoma katika darasa iliyotangulia, nayo ni abuka, akhuka, hamuka, fuka, dhumal. Tumetangulia kuona haya. Tayib, katika darasa iliyotangulia, kwa kuwa hizi ndio al-asma'ul khamsa. Naibul fa'il akiwa ni mmoja katika hawa al-asma'ul khamsa, au ni jamu mudhakkarin salim, au ni jamu mudhakkarin salim. Pia jamu mudhakkarin salim tumetangulia kuona ni anavyoundwa jamu mudhakkarin salim ni jamu ya wingi wa kiume. Tayib, ni wingi wa kiume. Katika kuundwa kwake ni muundo ule wa mufrad wa hali ya umoja unabakia vile vile, unasalimika, ila tu mwisho unaongeza wau na nun, ndio inavyokuwa jamu mudhakkarin salim. Tayib, tuangalie katika mifano inapokuwa naibul fa'il ni mmojawapo wa al-asmaul khamsa au ni jamu mudhakkarin salim. Ya kwanza anapokuwa ni al-asmaul khamsa, mithalu al-asmail khamsa, mfano anapokuwa ni al-asmaul khamsa tunasema ruhima abuka, ruhima abuka, amerehemewa babako. Abu ni katika al-asmaul khamsa, tutamwiribu vipi? Ruhima ni fi'l madhi mabni al-fath. Tayib, abuka al-i'rab anasema abuka naibul fa'il marfu', ni naibul fa'il marfu'. Abu alama yake wa alamatu raf'ihi alwaw, tumia kwa kijani hii hapa, alama zote tumezika kwa kijani. Tayib, wa alamatu raf'ihi alwaw. Kwa nini waw? Niyabatan 'ani dhamma, akiwa niaba ya dhamma. Kwa sababu gani wao hapa iwe ni niaba ya dhamma? Li'annahu min al-asma'i al-khamsa, li'annahu min al-asma'i al-khamsa. Hii ni kaf tutairibu vipi? Tutakuja kusoma mbele katika tunapokuwa tunairibu mudhaf na mudhaf ilayhi, hilo ni somo litakalokuja. Sahihi cha msingi abu atairibiwa hivyo. Tayib, abu ka abu itakuwa ni naibul fa'il marfu' wa alamatu raf'ihi alwaw niyabatan 'ani dhamma li'annahu min al-asma'i al-khamsa. Tayib, na asma al-khamsa lazima uzishike uzijue. Abuka babako, akhuka ndugu yako, hamuka shemeji yako, fuka mdomo wako, dhu mal mwenye mali, dhu mal au dhu jah, dhu namna hiyo. Tayib, anapokuwa naibul fa'il ni jamu al-mudhakkar salim, pia alama ya kurufaishwa inakuwa ni wao. Mfano ruhimal muslimuna, ruhimal muslimuna, wamerehemewa Waislamu. Tayib, ruhima tushatangulia kuiribu. Tayib, almuslimuna itaribiwa vipi? Naibul fa'il marfu'un wa alamatu raf'ihi alwaw. Kwa nini alwaw? Niyabatan 'ani dhamma, ili ikae niaba ya dhamma. Kwa sababu gani? Li'annahu jam'u mudhakkarin salim, kwa sababu ni jam'u ya wengi wa kiume ambao kwamba imesalimika jamu ile muundo wake haukubadilika na muundo wa hali ya umoja. Tayib, tanbih, tumalizia na hii ni tanbih ya mwisho. Sasa tumemaliza namna kuiribu naibul fa'il. Tunaona anapokuwa ni mabni tunairibu, tunasema naibul fa'il, tunasema tunahitaji kwanza kama ni dhamir tunasema dhamirun mabniyun, kama ni asmaul mawsul tunasema ismu mawsul mabni, kama ni ismu ishara tunasema ismu ishara mabni. Ala, tunaangalia mwisho kuna nini, ala alfathi, ala dhammi, ala sukuni, ala alkasri, idafukua. Tayib, alafu tutasema fi mahali raf'in naibul fa'il. Lakini anapokuwa ni ismu mu'rab tumeona kwa kuwa anairibiwa naibul fa'il marfu' wa alamatu raf'ihi inaweza kuwa ni dhamma dhahira, nazo ni hali tumezitangulia kuziona. Hali tatu anapokuwa ni ismu mufrad au ni jamu taksir au ni jamu muannath salim. Alama inaweza kuwa ni alif inapokuwa naibul fa'il ni muthanna, alama inaweza kuwa ni waw inapokuwa naibul fa'il ni mojawapo wala asmaul khamsa au ni jamu mudhakkarin salim. Tumetangulia kuyaona hayo na mifano yake na namna ya kuiribu. Sasa tunatanabahisha tu mwisho kwa kuwa hii ni fi'lun mabni lilmajhul. Wakati gani tumeona naibul fa'il anakuja? Anapotangulia, inapokuja fi'li katika mjengo wa majhuli. Mjengo wa majhuli ni mjengo ambao kwamba hajulikani mtenda wake, ameondoshwa. Tayeb, mjengo huu unakuwaje inapokuwa fi'lu ni madhi, na mjengo huu unakuwaje inapokuwa fi'lu ni mudhari'? Taban fi'lu amri huwezi, haimo katika mlango huu, haingii. Anasema tanbih, tanabahisho. Alfi'lu almadhi yubna lilmajhul. Fi'lu madhi tunaijengea katika hali ya majhuli kwa kufanya nini? Bidhammi awwalihi, harufi yake ya kwanza iwekwe dhamma, Wa kasri ma qabla akhirihi, na kuweka kasra herufi iliyo kabla ya mwisho wake. Ya kwanza hapa hii ilikuwa ni kataba kabla yake, kwa hivyo kaf ndio herufi ya kwanza tutaweka dhamma ku, na herufi ya kabla ya mwisho ni ba, kabla yake ni ta, tutaweka kasra kutiba. Hivyo tunavyotengeneza fi'lu madhi, utaifanya hivyo. Herufi ya kwanza utaiweka dhamma ukitaka kuifanya mabni majhuli, na herufi ya kabla ya ile ya mwisho utaiweka kasra. Je, inapokuwa ni fi'lu mudari, anasema wal fi'lu mudari yubna lil majhuli. Fi'lu mudari anajengewa katika hali ya majhuli kwa kufanya nini? Bidhammi awwalihi, kwa kuweka dhamma herufi yake ya kwanza, wa fathi ma qabla akhirihi, na kuweka fatha herufi yake ya kabla ya mwisho. Mfano mithlu yuktabu, ya kwanza ina dhamma, kabla ya mwisho ni ta ina fatha. Kwa hivyo fi'lu madhi na fi'lu mudari unapoitengeneza mabni al-majhuli, herufi ya kwanza lazima iwe na dhamma katika zote mbili. Tofauti inakuwa katika harfu ya ile kabla ya mwisho. Katika madhi kabla ya mwisho inakuwa na kasra, katika fi'lu mudari kabla ya mwisho inakuwa na fatha. Hivyo ni namna ya kutengeneza fi'lu mabni al-majhuli. Kwa hivyo ukiona fi'li yoyote ikiwa ni madhi, herufi yake ya kwanza ina dhamma na kabla ya mwisho ina kasra, ujue anayefuata si fa'il, atakuwa ni naibul fa'il. Ukiona fi'lu mudari herufi yake ya kwanza ina dhamma na herufi ya kabla ya mwisho ina fatha, jua anayefuata, ismu inayofuata haitakuwa fa'il, atakuwa naibu alfa'il, kwa sababu kitendo katika hali hii kimekuwa mabni lilmajhuli. Tayib, hii ni mabni lilmajhuli huwa inaitwa pia kwa jina lingine, inaambiwa mabni, wa yuqalu aidan, inaambiwa mabni ala ma lam yusamma fa'iluhu, ala ma lam yusamma fa'iluhu, imejengewa juu ya hali ya yule ambaye kwamba mtenda wake hakutajwa. Na kutulikia kuleta ibara hii ni bora zaidi kuliko kusema mabni lilmajhuli, kwa sababu tumeona sababu za kuondolewa fa'il ziko zaidi ya moja, ziko nne. Mmoja wapo tu ni kuwa yule mtenda hajulikani, kama tunaposema kitu kimeibwa, mtenda hajulikani. Lakini kuna hali zingine anakuwa anajulikana mtenda, na kuna hali inakuwa mtenda anajulikana, kwa hivyo tuna haja ya kumtaja. Kuna hali kuwa tunamjua lakini tunahofia ima atatudhuru sisi au tunahofia yeye atadhurika. Kwa hivyo si hali zote anapoondolewa fa'il huwa hajulikani. Kwa hivyo kusema mabni al-majhuli ni ibara inatumika sawa kwa wanahuwin, kwa watu wa nahwi, ulama wa nahwu, lakini pia kuna ibara nyingine nayo ndio bora zaidi kusema mabniyun ala ma lam yusamma fa'iluhu. Hii ndio bora zaidi, kwa sababu kuna niliyotangulia kuisema, kwa sababu za kuondoshwa fa'il ni nyingi, si kuwa hajulikani peke yake. Alafu pia hili tendo linaweza kutumika katika haki ya Allah. Tukasema mathalan kwenye mfano wetu wa kwanza tuliotoa, ukirudi khuliqal insanu, ameumbwa binadamu. Kusema khuliqa ni mabni lilmajhuli, ni si adabu na Allah. Kusema tendo khuliqa limejengewa hivi mjengo wa kuwa mtenda wake hajulikani. Allah hajulikani, Allah hajulikana, si adabu kusema hajulikani. Kwa hivyo hapa ni useme fi'lu madin, kabla kusema mabni al fathi utabainisha, utasema fi'lu madin mabniyun ala ma lam yusamma fa'iluhu, kisha uendelee useme mabniyun lilmajhul. Unapoiribu fi'il madhi inavyokuwa hivyo. Tayib, au unaweza kuiribu kama si katika haki ya Allah, unaweza tumia ile ibara ya kwanza, mathalan kusema suriqa alkitabu, kimeibwa kitabu, utasema suriqa fi'lu madin mabniyun lilmajhuli, tayib, mabniyun ala alfath. Tayib, namna hiyo unaweza kuiribu hivyo, lakini kama nilivyotangulia kuashiria, hili hapa ni kwa ziada ya faida na kubainisha hii ni hali zaidi, lakini cha msingi naibul fa'il unajua anairibiwa vipi, ndio darasa yetu leo. Kama hili hukuelewa la fi'lu mabni lilmajhuli, mbele tutalisoma kwa uchambuzi na kwa kina zaidi. Naam, hapo tumefikia mwisho. Kuna hizi wajibat tutazifanya, ni hizi ibara zinatakaniwa kuiribiwa. A'rib al-amthilata al-atiya, maneno yote hapa tushatangulia kuisoma namna ya kuiribiwa. Duriba zaidun, utairibu duriba zaidun, amepigwa Zaid. Yuhtaramu abuka, utairibu anaheshimiwa babako au ataheshimiwa babako. Taib, ukrimatil ummahatu, wamekirimiwa kina mama. Buniya albaitani, zimejengwa nyumba mbili. Tuiribie hizi alafu utatekeleza inavyostahili kutuma kwa mwalimu hii i'rabu unaoiribu, na pia kuisoma darsa kwa Kiarabu na kuiandika darsa yote kamili, utatuma yote kwa mwalimu. Tamma ad-darsu as-sadis bi'aunillah wa lahu alhamdu wal minna, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.